Na kitu kimoja pia mimi nilikuwa na kitafakari ni sio kwamba Fadlu ni kocha mzuri.
Mm?
Ila amekuja, kuna kocha mzuri kama Benchika.
Ndio. Yeah, of course ni Fadlu.
Fadlu amekuja akaikuta Simba ina vijana wadogo, moja. Mbili ni watu ambao wamekosa ubingwa kwa muda mrefu. Kwa maana mimi naweza nikasema Simba wamefaulu kwenye usajili wa wachezaji.
Simba amefaulu na aina ya project alionayo.
Sawa, tayari project ilikuwepo kwa sababu Simba alishashiriki robo finali mara kadhaa.
Sawa.
Project ya Simba ilikuwa kwenda nusu finali kombe la na klabu bingwa.
Aliyefanikisha hilo ni nani?
Akashindwa kwenda klabu bingwa, safari hii akacheza shirikisho, si ndio?
Kutokana na Yeah.
Baada ya kucheza shirikisho, Simba project yake moja ilikuwa ni kufika nusu finali hata kombe la shirikisho. Lakini kwa project ya Simba na aina ya usajili ambao wameufanya ndio ambayo inambeba mpaka mwalimu. Turudi kwa mwalimu, ngoja, turudi kwa Cedric Kaze na Nasreddine Nabi.
Kwani witi?
Wakati akiwa Yanga amebeba mpaka amefika fainali kwenye kombe la shirikisho, alikuwa anabebwa na wachezaji wa Yanga. Sasa hivi angalia anachokifanya pale Kaizer Chiefs. Lakini angalia mechi ambazo mwalimu amesimama na matokeo ambayo anayapata, japo alisafiri na benchi lake la ufundi kama ambavyo alikuwa anataka. Kwa hiyo turudi kwamba project inambeba mwalimu, lakini aina ya wachezaji alionao ndani ya kikosi. Leo ukimchukua Fadlu Davids, sawa, ukampeleka Coastal Union, hawezi kupata alichokipata sasa hivi akiwa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo turudi kwamba mwalimu anabebwa na wachezaji na kiwango bora walichonacho ndani ya timu.
Ila sitaki kuamini kwa asilimia kubwa kwa sababu aweza
Unataka kuniambia kwamba anaweza akafanya hichi anachofanya Simba?
akienda Coastal Union malengo yanatofautiana na malengo ya Simba.
Sawa, lakini ana uwezo wa kufanya hiki
Inaweza ikawa Coast msimu mzima wao wanawaza kukaa kwenye tano bora pale, lakini Simba anaweza akawa anawaza zaidi kwenye tournament kubwa barani Afrika, ikiwa ndio hizo makombe ya shirikisho na klabu bingwa.
kukaa top 5 tu pale. Na hiyo ni Na hiyo inalingana pia na historia ya Simba. Yaani kinachobeba pia historia yake.
Kuna muda nataka kuamini kwamba mwalimu yeyote anafanikiwa popote kutokana na project yoyote ambayo atakayekuta na wakamwamini wakampa muda. Sababu hata kocha wa Singida David Ouma, hii Coastal Union alienda ikiwa na wachezaji mimi naamini wa kawaida, lakini alifanya nayo maajabu na kumaliza na kufanikiwa kupata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Licha ya kwamba walitolewa kwenye first round, lakini asilimia kubwa mimi naamini kila mwalimu popote anapokwenda, kuna muda tunapaswa kuheshimu mwalimu Fadlu, kitu ambacho amefanya Simba. Wamepita makocha wengi wazuri sana, wamekuwa na wachezaji ambao walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, ambao kila mtu alikuwa akitazama Simba, pengine watu waliiona Simba ina uwezo wa kwenda hadi kwenye final. Kwa mfano ukimwangalia Gomes da Rosa, ni mmoja ya mwalimu ambaye alipita Simba akiwa kwenye ubora sana, ambaye alifundisha Simba, kila mtu akaamini hii ni Simba ambayo kwenye aina ubora ambao wapo nao wanapaswa kuvuka kwenye hatua ambayo huwa wanaishia kwa misimu kadhaa. Kuna Steven Van Broek maarufu Kishingo, watu walikuwa wanamuita hivyo. Mmoja ya mwalimu ambaye alikuwa alitengeneza Simba, Simba ilikuwa anapiga pasi mpaka unajiuliza uwanjani, hizi timu nyingine hazipo kwenye upande wa upigaji wa pasi, umiliki wa mpira, aina ya uchezaji. Simba ile ilikuwa imesheheni na aina ya wachezaji ambao wako kwenye ubora. Lakini wote hao mimi naweza nikasema ni walimu ambao walifeli Simba, hawakuwafikisha, hawakufika kwenye target ambayo klabu ilikuwa imefikia. Lakini mwalimu ambaye amekuwa naye kwa msimu mmoja na ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi, ameiandaa timu yake vizuri kwenye pre-season. Licha mwenyewe anakuambia kwamba timu yake ambayo anaijenga haijafikia kwenye asilimia ambazo anataka. Tumeuona kwenye ubora wa ligi kwamba Simba ipo kwenye nafasi hizi. Kwa msimu wake wa kwanza anafanikiwa kuipeleka timu hatua ya finali. Mwalimu ambaye hakuwa wa daraja hilo ambalo watu wengi walikuwa wanalitazamia, kwamba kila mtu alikuwa anaamini kwamba labda Simba wangeleta mwalimu tofauti na aliyetoka kina Benchika ambaye alikuwepo, pengine kuna walimu wengine wangepewa matumaini ya kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa ambao tayari wameshapita kwenye vilabu vikubwa, National Al, Zamalek, El Merreikh, Esperance Tunisia, Etoile Sahel, sijui Roya, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, TP Englebert Mazembe, Sivita, Al Ahly Omdurman. Watu walikuwa wanaamini labda ni mwalimu wa aina hiyo. Ameletwa mwalimu ambaye ametoka kwenye daraja la chini sana, yani daraja ambalo hata watu hawakufikiria kwamba huyu anakwenda kupewa mikoba Simba. Na tangu ameanza msimu, yani kuna muda tunapaswa kumwangalia huyu mwalimu ameibadilisha Simba kwenye engo gani. Na wachezaji wengi ambao wapo Simba kwa msimu huu wamekuwa ni wapya kwa asilimia kikubwa. Hata ukiangalia starting lineup, achana na ukianzia golini, una Musa Pimpin Kamara ambaye ndiye msimu wake wa kwanza huu. Njoo kwa upande wa kushoto na kulia, hawa unanao shaka ni watu ambao wamekuwa nao kwa misimu 7 na wameendelea kuwepo.
Njoo kwenye eneo la katikati una mtu kama kina Che Malone, sijui kina Fondo, unao sijui kina Abra Hamza, una sijui kina Abel, unao. Ukisogea kwa sita una Yusuf Kagoma. Sidhani kama Kagoma alikuwa kwenye msimu uliopita.
Yes.
Ameangalia. Ukirejea ukija kwa upande wa juu kina Debra Fernandez Mavambo, njoo angalia kwa watu. Achana na Fabrice Ngoma ambaye alikuwa kwenye msimu uliopita. Njoo kwa mabeki, angalia kwa upande wa pembeni kushoto na kulia. Kwa mtu ambaye alimuingiza Mutale, kina Leon Ateba, sijui kina Elie Mpanzu. Elie Mpanzu mwenyewe ameingia dirisha dogo la usajili. Rejea kwa kina Mukwala. Yani au ukiangalia hicho kikosi chote cha Simba ambacho kimekuwa kikianza, yani unaona ni wachezaji wao ambao ni wapya, kina Chasambi hawa. Yani wachezaji asilimia kubwa ya Simba ni wapya, mwalimu mwenyewe ni mpya. Kwangu atakuwa ni mwalimu ambaye anabaki kwenye historia ya Simba kwamba ndio mwalimu ambaye amepita kwa nyakati hizi ambazo ameanza kampeni ya kufanya
Of course huwezi kumtoa kwenye mwalimu bora wa Simba, ni kama ambavyo Fadlu Nabi ataendelea kuimbwa Yanga. Lakini tunarudi kwamba mimi nilichokuwa na kizungumzia ni kwamba ubora wa wachezaji ambao wako Simba unampa value mwalimu ya kwamba kuwa ni mwalimu mzuri. Kwa sababu hata kama leo ukimchukua,
Mosimane pia.
Yes, Mosimane, yes, I mean. Sasa umchukue leo umlete kwenye moja ya klabu hapa nyumbani ambayo tuseme haijashiriki michuano ya kimataifa, au ni klabu ambayo haimudu kusajili wachezaji wakubwa ambao wana viwango, bado ataonekana kutokuwa mwalimu bora. Lakini ukimchukua leo ukampeleka Simba, Yanga ama Azam, hata KMC, ama turudi kwenye vilabu vitatu ambavyo vinaamua kuwekeza kwa ajili ya kupata matokeo makubwa, utamuona akideserve kupata matokeo. Kwa hiyo naweza nikasema Fadlu amekuja Simba wakati sahihi na wakati ambao tayari ana wachezaji ambao wana viwango na kujua nini wanachokitaka Simba. Kwa sababu siwezi kuamini kama tajiri anaweza akaweka pesa akamsajili Elie Mpanzu kwa gharama kubwa alafu asije kuonyesha chochote. Na ndio maana umeona Elie Mpanzu wakati ameingia dirisha dogo moja kwa moja ameingia kikosi cha kwanza. Kwa sababu unakuta ni makubaliano kwamba mimi kulingana na kiwango changu nataka kucheza labda maybe kikosi cha kwanza na performance ambayo anaionyesha kwenye maeneo ya mazoezi. Kwa hiyo ubora wa wachezaji wa Simba unampa value na thamani mwalimu ya kuonekana ni mwalimu mzuri. Sikuamini kama mwalimu angekutana na wachezaji ambao perform vizuri angekuwa anasifiwa leo.
Yaani kuna muda kuna timu inatakiwa uangalie. Kuna daraja la mwalimu, kuna daraja la wachezaji. Yaani ni bora uwe na mwalimu ambaye ni wa daraja la juu au uwe na wachezaji wa kawaida, mwalimu awafanye wachezaji kwa daraja la juu.
Kwani Fadlu ana historia gani kubwa sana ambayo tofauti na ambayo anaenda kuipata ameipata Simba?
Hii tayari na tayari ni profile yake ambayo ameshaitengeneza akiwa na Simba.
Yaani alikuwa ni kocha wa kawaida sana. Yes. Ukiachana na Simba hakuna profile kubwa ambayo anayo nyuma.
Yaani hata wachezaji ambao wapo Simba ni wachezaji wa kawaida ambao walikuja hasa wamekuja kutengenezwa kwenye ubora na mwalimu ambaye kwangu naamini ni bora, wale wa daraja la juu. Unajua kuna walimu ambao hawapati nafasi kufundisha kwenye, hawajaanzia kwenye ngazi za juu kufundisha, wameanzia kwenye ngazi za chini, ndipo ambapo wanakuja kupata nafasi ya kuaminiwa kwenye madaraja makubwa, na ndio tunawaona wamekuwa bora. Leo hii hata ukiambiwa ulete sijui ulete labda CV za Ramovic ambaye ameondoka Young Africans, Yanga walitumia vigezo gani kumleta?
Kumleta.
Utaangalia utaona bado hamna ushawishi ule ambao unakufanya wewe kwa 100% kwamba huyu mwalimu ni wa daraja kubwa. Unamuona ni mwalimu wa daraja la kawaida. Lakini alipokuja Young Africans kila mtu alimuona ni mwalimu ambaye amefanya mabadiliko na ana viwango ambavyo vinastahili kuendelea kuifundisha Young Africans, lakini amepata deal, ameondoka Young Africans.
Ana viwango.